Hatuwezi kuwa wanyonge kila sehemu, Sarafina.
Ya, hii iko sawa.
Yeah, kwenye upande wa YouTube Afrika Mashariki na Kati, yani zile nchi ambazo zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara, Tanzania tuko pale juu tunaongoza. Katika orodha ya wasanii ambao wana streams nyingi zaidi kwenye mtandao wa YouTube, moja kati ya mtandao maarufu sana barani Afrika na unatumika sana na wasanii katika kusambaza kazi zao.
Yani tukimtoa Fally Ipupa hapo Kongo, tunabaki sisi na wa Nigeria.
Na wa Nigeria tu.
Oh, ametutoa kimasomaso bana.
Unaona bana? Yeah. Diamond Platnumz ameingia kwenye orodha au ameshika kilele cha wasanii ambao wana streams nyingi zaidi Afrika Mashariki na Kati, yani nchi ambazo zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Yani wanaotusumbua hapa ni wale Waarabu kule wanagonga views sio masiara. Wale Waarabu wa moto kule Misri si wapi?
Wale si wana familia kubwa wale.
Bana, wale bana sio wenzetu wale, wanapata viewership kubwa sana, ndo watu ambao wanatusumbua sana. Lakini kwenye upande wa Afrika Mashariki au nchi ambazo zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara, Diamond Platnumz yuko pale.
Tatuambia nini?
Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, niko na Sarafina Jerry. Na kusogezea hii hapa orodha ya wasanii ambao top 10 ya wasanii ambao wanaongoza kwa streams kupitia mtandao wa YouTube.
Mtandao wa YouTube.
Tuanze namba 10, Sarafina.
Namba 10 ni Rema kutoka Nigeria.
Rema, Nigeria. Yeah bana, Rema amekuwa na wakati mzuri sana na hizi data ni kwa mujibu wa chat data, Top Chat Data Africa. Umeelewa?
Yeah.
Ndio ametoa hizi data. Rema bana amesurprise, amempita Rayvanny ambaye alikuwa anashika namba 10.
Amemtoa kabisa.
Amemtoa kwenye namba 10.
So amempita, hayupo kabisa.
Rayvanny hayupo kwenye top 10, ndio huyo amechukua nafasi yake sasa. Rayvanny alikuwa yuko pale. Rema ana total views ya milioni 880 na vinanili huko chini.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Nigeria actually.
Nigeria
Kutoka Mavin Records pale kwa Don Jazzy.
kwa Don Jazzy. Lakini hamna we, nani kwambia Rema uko Mavin?
Yupo.
Kuna kitu kama hicho.
Yupo.
Rema yuko. Alafu watu wengi wanachanganyaga. Rema hayuko Mavin.
Yupo mzee wangu.
Listen basi. Rema yupo kwenye lebo ya mdogo wake Don Jazzy.
Huyo ni Ruga unayemsema.
Jamani. Unabisha unanibishia mimi? Nikwambie lebo ambayo niko Rema.
Si unasema kwa D Prince?
Ni Rema.
Angalia vizuri.
Inaitwa Josin World.
Angalia vizuri.
Lakini yuko anafanya yani Mavin ni kama vile kimvuli fulani,
Sasa si ni bro.
lakini Rema official hayuko chini ya lebo ya Mavin. Ila mahusiano mazuri kati ya Mavin na hii lebo ya Josin World ndio ambayo inamfanya Rema aonekane kama vile yuko Mavin. Watu wengi wanajuaga Rema yuko Mavin, lakini hamna. Ni familia tu. Ila yupo kwenye lebo ya mdogo wake Don Jazzy.
Hapo unaangalia Google. Hapo unaangalia Google.
Hii ni Google nakwambia, si hapa angalia. Au unanibishia? Si uangalie Google. Nilibishana siku na Lanka hivyo hivyo.
Okay. Kijana Lema.
Umemuona sasa?
Yuko na sija. Oh yeah.
Umeona?
La, na Marvin pia, si unaona? Na Marvin.
Sikiliza. Huyu alianza, sikiliza kwambie.
Angalia vizuri.
Sawa, Rema signed record deal with Josin World, a subsidiary of Mavin Records. Umeelewa maana yake?
Lakini ni Marvin bro.
Yaani ni sehemu ya, yani it's a family, lakini officially kabisa hata ukiangalia kwenye namna ambavyo ngoma zao zinapotoka na nini kwenye data mbalimbali, hawamterms kama yuko Mavin Rema. Ila ni kakisehemu familia, nasema ni familia ya Mavin. Umeelewa? Ni kama vile tuseme ni kama vile Klaus na Klaus Plus, yo?
Nikwambie kitu Ricky. Sema it's not about Lema. Let's go. It's not about Lema.
Yeah. Namba 9 inashikiliwa na Tekno.
9.
Pamoja na kukaa miaka mingi sana akipitia hustle za hapa na pale, magonjwa na nini na nini, lakini still huyu jamaa bana, mimi nampaga heko sana.
Magonjwa.
Ni mtu ambaye ni fighter, yani unajua. Rema, Tekno Miles ni fighter mkubwa sana.
Techno Miles.
Yuko pale kwenye orodha hiyo akiwa na views milioni 940. Umeelewa bana? Namba 8 inashikiliwa na P Square wakiwa na views bilioni 1.06. Just imagine jamaa amekaa miaka mingapi bila kufanya kazi pamoja na bado na views hao.
Nafikiri hii ilitakiwa tena wakae hata juu kule kwa sababu watu walikuwa na kiu nao. Ilikuwa inabidi yani wakiachia ngoma lazima jamu iwe kubwa kule kuitazama.
Lakini sasa nachomaanisha yani Kwa muda wote ambao wamekaa hawako pamoja, lakini bado namba zao zinasoma hivi.
Zinasoma hivi kwa sababu
Kwa sababu hapa data za mtu mmoja mmoja hazipo, zile kwamba eti umeachia wakati wako wametengana.
yes, zinasoma hivi zina deserve Ricky kwa sababu watu walikuwa na kiu ya kuona wawili hawa wakiimba pamoja.
Ndio maana nasema hivi, what if kama, yani hivi ninachomaanisha ni kwamba what if kama wangekuwa pamoja kwa kipindi chote.
Au unaona ni chache? Huh?
Hizi ni total views unajua, yani miaka yote.
Okay.
Ni miaka yote. Just imagine walikaa kimya kwa muda gani. Alafu mwisho siku na views hao. Namba 6, namba 7 naambia Mr.
Ni Mr. Flavour.
Flavour all the way kutoka Nigeria na 1.06 billion, si ndio?
Yeah. Yeah.
Namba 6,
Huyu ni mtu ambaye ametusumbua sana na remix za ngoma yake ya Love Wanted.
yeah,
Anaitwa CK kutoka Nigeria pia.
ana 1.07 billion.
Lakini pia namba 5 tunaye Davido, David Adeleke Adedeji kutoka Nigeria pia.
Davido akiwa na views bilioni 1.22.
Tunakuja kupona nafasi ya 4 hapo.
Fally Ipupa, Kongo moja hiyo, ana viewers bilioni 1 na milioni 300 point, bilioni 1.33.
Kongo.
Sawa. Na Wizkid, yeah, ana 1.5 billion.
Aha, alafu anakuja ndugu yako Wizkid Ayo. Nigeria actually, usijisahaulishe.
Na wa Nigeria bado watu watatu.
Namba 2 tunakuja na African Giant Burna Boy.
Burna Boy yana views bilioni 1.88.
And of course King of the Jungle, the Tanzanian finest, the king himself.
Yeah, Diamond
Nikisema king nitapigwa. Anaitwa Diamond Platnumz.
Platnumz yeye ana jumla ya views bilioni 2.04 akiishikilia pale namba 1. Umeelewa bana? Kwa makini. Chukuliane poa hapa mjini. Mwana mambo.
Lakini pia hapa kwenye maelezo yao wanasema pia lakini yeye anashikilia rekodi ya kuwa mtu mwenye subscribers wengi sana kwenye nchi za Afrika ambazo ziko yeah.
Kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo sio hilo tu. Ana subscriber wengi kama milioni 5 sijui wanafika Diamond.
Natakiwa mkumbuke. Safi, ndo movement tunazotaka.
Diamond kwenye swala tuangalie hapa. Sio kasema tunamuonea bure, tuangalie kwenye upande wa YouTube Diamond Platnumz ana subscribers wangapi? Umeelewa bana? Ni muhimu kukumbushana data kama hizi inapofika swala la kutamba. Ana subscribers milioni 7.3.
Wow.
Anaongoza pale.
I mean, wow.
Anaongoza pale. Kwa
Huyo ndo bwana Diamond Platnumz.
wakae kwa kutulia kidogo.
Yeah, he deserve it. He deserve it. And sasa hivi bado tunaendelea kumsubiri afanye maajabu yake kwenye muziki kwa sababu alishatuambia kwamba anakuja na mambo makubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, na tayari aishaanza na Yatapita, lakini pia Zuena inakuja.
Na mwaka ashauanza.
My Baby kashatoa. Ba mimi napenda mambo haya kwenye muziki. Sipendi utulivu mimi kwenye muziki.
Bwana, mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Nilikuwa na Sarafina Jerry. Bye bye.